Hey, ngoja leo nikusanue jambo bwana, natumaini utakuwa unaielewa ile issue kuhusiana na yule binti ambaye alibakwa na kulawitiwa na vijana ambao wanasadikika kuwa ni watano mpaka sita. So bana, hiyo kesi bado inaendelea, lakini jambo ambalo linaendelea kichini chini, acha tuzungumzie hili swala. Inasadikika kwamba binti huyo alikuwa anajihusisha na issue za ukahaba, yani ni mtu ambaye alikuwa anajiuza. So bana, hilo tukio lilifanyika Dodoma. Kuna wengi ambao walisema labda limefanyikia Dar es Salaam, lakini ukweli ni kwamba hilo tukio limefanyikia Dodoma. So bana, kuna tetesi kwamba binti huyo alikuwa anajiuza na hao vijana walikuwa wamelewa. So bana, hii ni taarifa ambayo inazagaa sana mitandaoni, lakini kuna watu huenda watakuwa hawaijui kiundani ni kipi ambacho kinachoendelea. So leo nimeamua kidogo nije ni kuinform ama tuzungumze kitu ambacho kinachoendelea. So bana, inaelezwa kwamba ama inasemekana bana, katika uchunguzi wa jeshi la polisi limebaini vijana hao waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kuto kuagizwa na askari kama ilivyoelezwa. Yani si unajua kwamba kwenye ile video wale jamaa walikuwa wanatuhumiwa kwamba wametumwa na askari kwa ajili ya kuweza kutekeleza hilo tukio, kutokana na huyo binti alikuwa akitembea na mume wa askari. So bana, hao vijana wamekiri kuto kuhusika ama wamekiri kuto kuagizwa na askari. Kwa hiyo aise, tayari hapo ushahidi namba 1 umeshakosekana wa kumkamata huyo askari ambaye anayetuhumiwa kuwatuma hao vijana. Kwa hiyo tayari kuna kitu ambacho kimeshaenda kukwepeshwa. Kwa nini? Basi natumaini kama hauna D mbili basi hauwezi ukanielewa. So bwana, inaambiwa kwamba kilichobainika kwamba vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza. Jamani, naomba uelewe neno kama anajiuza. Yani tayari kuna kitu pia kinakwepeshwa. Neno askari ni general, yani ni jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo, amesema kamanda huyo. Kwa hiyo hiki ninachokwambia hapa ni maneno kutoka kwa kamanda aliyekuwa anazungumzia hili swala la kitendo cha huyo binti kubakwa. Yani yeye amesema kwamba neno askari ni general, yani kwamba ni neno la ujumla, kwamba hata mgambo huaga wanajiita askari. Kwa hiyo hata we mlinzi wako wa getini si huaga unamuita askari. Kwa hiyo hiki ndicho anachomaanisha kwamba hata hao mgambo na wao wanajiita askari. Kwa hiyo walisema kwamba hawawezi kulibainisha ama hawahusiani, kwamba licha ya kuitwa askari kwamba ndio imaanishe kwamba wao ni askari kama inavyoelezwa. Lakini hebu ngoja turudi nyuma kidogo. Kwani Kigogo si aliposti mpaka cheo cha yule kijana, kambi anayotokea? Okay, hayo mengine hatuhusu, hebu tusonge mbele. Kwa hiyo bwana, inasemekana hata hivyo gazeti ama wanahabari wa Wananchi walimtafuta msemaji wa jeshi la polisi Misime kutaka kujua kama watuhumiwa wengine wawili waliobaki kati ya 6 wanaotuhumiwa kutokupokea simu na alipotumiwa ujumbe kwa WhatsApp aliusoma lakini hakujibu. Yani huyu msemaji wa jeshi la polisi alitafutwa lakini hakupokea simu, na alipotumiwa message kwa njia ya WhatsApp alisoma tu lakini hakujibu chochote. Jamani, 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 hii nchi hatari tupu. So bana, hebu tuambie wewe, unaona kuna kitu gani kinachokwepeshwa? Ni kipi wanachokipindisha? Kwa nini hii story imekuwa ndefu hivyo? Yaani kwamba yule binti alikuwa ni kama kahaba, yani ni mtu anayejiuza, tuiseme hivyo moja kwa moja. Lakini pia wale vijana hawakuwa askari kama vile wanavyowasema watu kwamba walitumwa na askari, kwani hata mgambo nao hujiita askari. Aise, kuna kitu hakiko sawa. Okay, anyway, hiyo mimi hainihusu, nimekuletea tu wewe. Hebu drop comment utuambie unalifikiriaje hili swala.